Hii sijui tunaizungumzaje hii jamani. Ipo taarifa iliyoripotiwa jana kwenye, hata ukipita kwenye mitandao ya kijamii ya East Africa Radio na TV utakutana nayo. Ni taarifa ambayo kwa kweli inahitaji tafakuri na utulivu mkubwa kwenye kuijadili. Mwili wa mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la John Nchida, ambaye huyu ni mchungaji wa kanisa la Eli Huruma, kitongoji cha Isakalilo C, halmashauri ya wilaya ya Iringa, umegundulika nyumbani kwake ukiwa umeharibika vibaya, huku muumini wake mmoja akiishi na mwili maiti hiyo kwa kipindi cha zaidi ya miezi 2 na siku 4. Lengo la kufanya hivyo alikuwa akisubiri mchungaji huyo afufuke. Miezi 2 na siku 4, muumini huyu amekaa na mwili wa mchungaji wake chumbani akiufanyia huduma zote, akiwa anaosha mashuka, anaupanguza vizuri, anaufunika. Na watu walivyokuwa wakimuuliza kwamba mchungaji fulani yuko wapi, anaitwa John Nchida, mchungaji yuko wapi? Yeye anasema amepumzika. Watu wakijua ni kweli kapumzika, kumbe miezi 2 na siku kadhaa amekwisha fariki dunia. Lakini imani ya huyo muumini ilikuwa ikiamini kwamba hapa amepumzika na atafufuka. Kwa hiyo ukisikiliza mashuhuda wanaeleza kwamba ulikutwa mwili ukiwa umeharibika sana, miezi 2 sio michache. Na yeye alikuwa akiishi nao bila woga, akiamini kwamba ipo siku atafufuka. Tunazungumza haya na tutasikiliza pia hii ripoti hapa. Tutakuja kuzungumza pia na Mwajuma Hassan kutokea pale Iringa, kwa sababu hii taarifa kutoka Iringa tuweze kufahamu vizuri zaidi nini ambacho kilijiri kwenye eneo hilo. Lakini hii ni ripoti pia ya Mwajuma Hassan kutokea pale Iringa ikieleza vizuri nini ambacho kilitokea kwenye tukio hili. Sikiliza mashuhuda, sikiliza viongozi mbalimbali wa eneo lile wakizungumza, sikiliza pia watu wa maoni wakieleza namna gani wameliona tukio hili ambalo limetokea pale Isakalilo C. Hii ni Iringa.
Ama hakika ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hiki ndicho kinachoshuhudiwa katika kitongoji cha Isakalilo C baada ya mchungaji kuaga dunia, lakini muumini wake ambaye ametambulika kwa jina la Agnes Mwakijale akaamua kuishi na maiti ya mchungaji huyo ndani bila kutoa taarifa sehemu yoyote.
Imani hizo kama za kishirikina kabisa. Huwezi kukaa na mtu ni miezi miwili ndani amekufa, na unamuona yuko hapo nje, mama wewe anapika jikoni hapo, unaona moto unawaka. Sisi hatuna tatizo lolote, kwa sababu angetuambia mzee ndio huyu mzee anazidiwa humu ndani, tungekuwa tulisogea tukamfadhili kuwa bei. Kwani sasa hapo nategemea na nani? Serikali ilivyokuja alikataa kupeleka hospitali.
Licha ya kuwa mchungaji huyo kufariki, lakini muumini huyo alikuwa akimsafisha mchungaji huyo na kumfunika neti akiamini kuwa atafufuka.
Yani huyu mama kwa ndani humo, yani mlikuwa msafi, yani alikuwa anabadilisha hadi mashuka yale, yani anafua na anabadilisha, yani mazuri kabisa, yani kusafi kabisa. Waumini niliokuwa nawafahamu hapa, kwa sababu alikuwa ni mtu kama wa jirani jirani sana mimi. Waumini ambao walikuwepo hapa kulikuwa wamama wawili na vijana wawili, nao waliondoka muda, yani sijui walishindana kwa ajili ya nini. Kwa hiyo muumini aliyekuwa amebaki ni huyu mama tu na mke wake, naye walikuja wakaachana naye, akaondoka kaenda huko Mwanza.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Isakalilo C anasema mchungaji huyo alikuwa akisumbuliwa na kikohozi kikali na alimshauri kwenda hospitalini kwa ajili ya vipimo zaidi, lakini jitihada zake ziligonga mwamba.
Ana kohoa sana. Akishakohoa anatema damu. Anasema ukikiri uzima utaishi, ukikiri mauti utakufa. Ndio hicho tu alichokuwa anakizungumza sana, yani ninavyomwambia bwana twende hospitalini, nikupeleka hospitalini, ndio hicho tu kitu alichokuwa anakizungumza sana. Hakuna kitu kingine.
Mwenyekiti huyo alikuwa akifanya jitihada za kumjulia hali mchungaji huyo mara kwa mara, lakini majibu kutoka kwa muumini wake alikuwa akijibu mchungaji kapumzika na hivyo hawezi kumuona. Kumbe tayari amekwisha fariki.
Sasa nikamwambia mtumishi yuko hapa, akamwambia amelala ndani. Nikamwambia uwezo kumuita nimuone au nikamuone huko huko. Akasema amelala. Kwa hiyo hauwezi kumuona saizi, ana ukishamwamsha anaweza anasumbua sumbua sana. Nikamwambia hapana, leo sijamuona muda mrefu, leo lazima nifanye nini? Nimuone. Nikafoji kuingia ndani. Kuna na ninavyoenda akanambia utakachokikuta ndio hicho hicho. Kuingia ndani ndo nikakutaga Mwili wa marehemu alishakufaga muda mrefu, yani sio saizi. Kwa ndo nikarudi tena kwa mama, mama, mbona mtu alishafariki muda mrefu afu na kutoa hata taarifa, kwa nini? Ndio akasema huyo hajafa, Mungu amemchukua kwa muda, atamrudisha.
Jeshi la polisi linamshikilia muumini huyo kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Mwajuma Hassani, EATV, Iringa. Ama hakika ukistaajabu.
Haya, ripoti ya Mwajuma Hassani wa EATV pale mkoani Iringa, na umesikia simulizi hiyo, ama hakika ukistaajabu utayaona. Jamani. Sawa, yapo maswali pia ya kujiuliza, na mimi nilijiuliza maswali mengi baada ya kuisikia hii ripoti ya Mwajuma Hassan, ikiwemo pia kutaka kufahamu ndugu wa huyu mchungaji wako wapi, waliwezaje kukaa bila ndugu yao miezi miwili, au na wao pia wapo kwenye imani hiyo kwamba amechukuliwa kwa muda atarudi. Na uzuri tunaye Mwajuma Hassan ambaye yeye ndo ametuandalia hii ripoti kutoka pale Iringa. Mwajuma, habari za asubuhi, habari za Iringa?
Habari za Iringa ni salama tu, na zaidi kuhusiana na mchungaji huyo ambalo kiukweli limestaajabisha wengi tukio hilo.
Yapo maswali mengi sana Mwajuma ya kujiuliza. Mimi nilijiuliza maswali, najua hata watu pia wanajiuliza maswali mengi. Mimi nilijiuliza maswali kadhaa, lakini moja likiwa ni huyu mchungaji ana ndugu zake wengine tofauti na huyu muumini, ana ndugu ambao anashirikiana nao, anafahamiana nao hapo Iringa.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kitongoji hicho, anasema kwamba mchungaji huyo alihamia mwaka 2022 mwezi wa 6, na alienda kwa mwenyekiti kujitambulisha kwamba bwana, mimi ni mwananchi wako, nimepanga kwenye nyumba fulani, kwa hiyo nimehamia hapa. Mwenyekiti akamuuliza unatokea wapi? Akasema mimi natokea Tanga, lakini pia ni mtumishi wa Mungu na nataka nifungue kanisa mitaa hii. Akamwambia sawa, basi karibu. Kwa hiyo akakaribia, ndo akawa anaishi na huyo muumini wake sasa, kwamba wanashirikiana kwenye mambo ya kanisa, na wakaanza kufanya kweli ibada hapo hapo maeneo ya nyumbani. Kuna wananchi tuseme waumini ambao walikuwa wanaenda na hawajulikani ni wa wapi. Leo utamwona mmoja, kesho wawili, kwa hiyo hawajafahamika kwamba wanatokea maeneo gani. Kwa hiyo kipindi ambacho ametambulika kwamba huyu mchungaji sasa anaumwa, ilikuwa kwenye shughuli za maendeleo ya kitongoji, wanafanya shughuli za kuchimbua barabara. Ndo mwenyekiti akajua kwamba huyu mchungaji hayuko sawa, akamwambia bwana, kutokana na hali yako uende hospitali, naona hauko sawa. Akasema hapo unaniona hivi, mbona nimepata nafuu? Akamwambia hapana, mimi nakuona bado unaumwa.
Haupo sawa.
Akasema sawa. Kwa hiyo wakaishia hapo. Kwa yule mwenyekiti akawa anamfuatilia mara kwa mara hospitali hospitali, lakini neno lake kubwa ilikuwa ni kwamba ukikiri uzima utaishi na ukikiri umauti utakufa. Yeye ndo alichokuwa anakisema. Basi baada ya mwenyekiti kuona kwamba imeshindikana na ametumia viongozi wa kijiji kwamba tumshauri aende hospitali, basi kuna siku mwenyekiti anasema alikuwa amelala usingizi, alikuwa nje, ndo akafika pale akamkuta amelala, simu yake ameweka pembeni. Akamwambia basi ngoja niibe hii simu niangalie anawasiliana na akina nani, maanake sasa kama sisi tumeshindwa tutafute hata ndugu. Kuangalia kwenye simu, yule mwenyekiti akasema akachukua namba karibia 10, akawa amewatumia message kwamba kuna mtu anaitwa John Nchida anaumwa, kama mnafahamiana naye basi tusaidiane tumpeleke hospitali. Akasema alikuja kujibu mtu mmoja tu kwenye zile jumbe ambazo amezituma yule mwenyekiti, aliyejitambulisha kwamba ni mtoto wake na yupo Dar es Salaam. Akamwambia basi huyu ni baba yenu, nipo naye huku mimi mwenyekiti wake. Akasema baba mwenyewe ashatutelekeza, kwa hiyo mambo ya kifamilia kidogo. Akamwambia lakini anaumwa, kwa hiyo tumsaidie. Akasema ngoja basi niwasiliane pia na ndugu yangu yuko Dodoma, tuone tunamsaidiaje, maana hata mawasiliano naye hatuna, ndo wewe unatuambia. Akasema kweli kuna mtu wa Dodoma akawasiliana na mwenyekiti, lakini hakufika, hawakuweza kufika mpaka hilo tukio sasa siku ya jana linagundulika.
Tukio linatokea. Kanisa lilokuwa kiliongoza lilikuwa lina waumini wengi au ndio walikuwa wanaanza?
Ndo walikuwa hawajulikani mara watatu, yani halina waumini kwamba na waumini wenyewe sio wa mtaa huo, na wenyewe hawajulikani ni wanatokea wapi.
Kwa hiyo hata waumini wenyewe pia walikuwa sio wa kuweza kuwaona kwa kila siku. Haya bwana Mwajuma, tunashukuru pia, na maswali mengi yalikuwepo, lakini naamini pia hayo yamejitosheleza kuielezea situation nzima ilivyokuwa mpaka kutokea kwa tukio hilo.
Asanteni sana jamani.
Haya, huyo ni Mwajuma Hassan, mwakilishi wetu kutokea pale Iringa, akitufafanulia vizuri. Yako maswali mengi kweli kweli, lakini hilo kwenye upande wa huyo mchungaji mwenyewe na alipokuwa anakaa, Ndugu zake umesikia pia, ndugu zake hakuwa nao kule, yeye ni mhamiaji tu alihamia kule, na matukio kadhaa na hata walipotafutwa ndugu pia alipatikana mtoto wake mmoja ambaye alikuwa akikaa Dar es Salaam, naye pia akasema baba yao kwa kweli aliwatelekeza. Sasa ukitazama hili tukio pia, imani ya kuishi na mwili siku zaidi ya 60, manake miezi miwili na siku 4, ni siku nyingi kweli kweli. Kuishi na mwili ambao unakaa ndani, umekwisha fariki, mtu amekwisha fariki, sio imani ya kawaida kwa kweli, na imenilazimu kumtafuta pia miongoni mwa watu ambao wanatoa huduma hizi za kiroho, wala anaweza naye akatusaidia mawazo tu ya kawaida, ni jambo gani ambalo limetokea. Mtumishi, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana na Tanzania napenda pia kufahamu jina lako na ni nani pia kabla tujaanza mazungumzo haya.
Okay, naitwa Pastor Clayton Manu Merale, anatokea huduma ya Feel Free Church. Ya
Tumesikia tukio hili na mimi pia na wewe ulilifuatilia vizuri sana. Hii tunaiweka kwenye aina gani ya imani? Ni imani au ni tukio la aina gani kwa nyie watumishi ambao mnatoa hizi huduma?
kwa kawaida ni swala la kukosa tu maarifa, kwa sababu hata maandiko yanazungumza kwenye kitabu cha Hosea 4:6 kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa si swala la kishirikina, ila ni swala ambalo huyu muumini alikosa elimu ya kutosha ya kuweza kufafanua. Huenda alifundishwa kwa habari ya imani, lakini hakujua ni imani inaweza ikafanyika wapi, muda gani na katika mazingira gani. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa watu wengi wanashindwa kufahamu kutofautisha kati ya imani na maarifa. Kusoma hata maandiko yanasema kitabu cha Warumi sura ya 13 kwamba kila mtu na itii mamlaka iliyokuwa juu yake, kwa sababu hakuna mamlaka ambayo haitoki kwa Mungu. Sasa imani ya Kikristo huwa haiendi tofauti na mamlaka. Kwa hiyo chochote ambacho unaona kwamba kimewekwa ni mamlaka, kosa ambalo linaweza likafanyika kama kiserikali ni kosa, basi kiimani pia ni kosa. Kwa hiyo nafikiri ni swala la kutokuwa na elimu ya kutosha kwa habari ya imani ya Kikristo.
Waumini au watu ambao wanafikia kwenye level hii kama watumishi ambao sasa mnaelewa hayo maandiko na nini, mnawasaidiaje watu kama hao? Sababu anaonekana yeye anaamini, anaonekana kwamba yeye anaamini, na hata walipokuwa naulizwa alikuwa wenzake watu wanashangaa, anaona ni kawaida kwamba mimi nipo nasubiri afufuke.
Mara nyingi kwa upande mwingine ni kwa sababu unajua hii inatokea mara nyingi watu ambapo hata wanakuwa wameingia kwenye imani hawapati mafundisho ya kutosha, kwamba anaingia kwenye imani labda alikuwa na shida fulani tu, moja kwa moja amejua ile shida, hana elimu ya kutosha. Ni sawa na mtu ambaye umefundishwa gari tu mara moja tu kwamba gari inaendeshwa hivi, ukaingia barabarani bila kujua sheria za barabarani. Kwa sababu kila imani pia ina namna ya mtu kuenda. Kuna vitu vya kuifanya kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi na kwa mtu sahihi. Ndio.
Bwana mtumishi, tunakushukuru sana pia kwa kutukumbusha na kutupa walau nini ambacho unakifikiri wewe kwenye tukio hili.
Yeah.
Haya, sawa. Hayo ni mtazamo pia wa watu ambao wenyewe pia wanatoa huduma hizi za kiroho. Kidogo usikie pia na wao wana mtazamo gani kwenye hili. Wewe pia maoni yako natamani sana kuyapata kupitia namba yetu ya 0683 80 29 66. Huyo alikuwa ni Pastor Clayton Emmanuel Mbalale ambaye huyu ni mchungaji wa anatoa huduma kwenye kanisa linaitwa Feel Free Church ambalo lipo pale Goba, naye pia ametoa mtazamo wake. Ni mtazamo, na wewe pia unaweza ukaja na mtazamo wako tofauti na alivyotoa yeye, au wewe unaonaje tukio hili? Unafikiri ni tukio la aina gani? Kwa sababu kwa kweli mtu kukaa na mwili wa mtu ndani kwa miezi miwili na zaidi akiwa anaamini kwamba atafufuka, inashangaza, inastajabisha. Na ukipitia kwenye kurasa zetu za East Africa Radio pale Instagram na Facebook pia pamoja na X, utaweza ukaona video za tukio hilo, ukaona pia eneo ambalo alikuwa anawekwa. Na umesikia ripota wetu Mwajuma Hassan akisema, mashuhuda pia akieleza kwamba alikuwa huyu mama alikuwa akiendelea kutoa huduma zote ikiwemo pia kufua mashuka, kumpanguza vizuri, akiamini kwamba huyu kapumzika tu. Na hata alipokuwa akiulizwa bila kushangaa, alikuwa anasema tu akapumzika, Mungu kamchukua kidogo na atamrudisha, mambo yataendelea. Sasa huwezi kujua ni imani kiasi gani ambayo alikuwa amewekewa kwa huyo mtu ambaye alikuwa akimpa hizo huduma ya kiroho. Nitakuja kusoma maoni yako vizuri sana tukirejea hapa, tuandikie kupitia kwenye maeneo mbalimbali ambayo nimekupa. Namba ya simu ni 0683802966. Bado yako mengi kweli kweli ya kuzungumza mpaka 3 kamili za asubuhi.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. 92.1 92.1 Radio. East Africa Radio Mwanza. East Africa Radio, together tunawakilisha.
This is who we are.
When I look at you, I see
This is what we play.
Down, son, we keeping it
Transmitting music.
You got an addiction, man.